Wakati unapoenda China kule kwenye migahawa vile kupitia GNM Cargo, wanapenda sana kusikiliza nyimbo za wasanii gani Tanzania?
Hapa tuko kwenye wasanii, hapa tuko kwenye kampuni ya GNM Cargo. Wewe sema niulize, ukikaa mgahawa kule China unahitaji GNM Cargo? Tena nikifika ndo yani nahamasisha nyie mlokuja kunywa chai mchukue mizigo kupitia GNM Cargo. Kutokana mimi na watu wengi wananipenda, unajikuta watu wote wale wanaomba namba za simu wanakuja kuchukua kuleta cargo zao wakishatoka masokoni. Hivyo kule tujafuata wasanii bwana. Vipi babu?
Haitokei wa China kuuliza kuhusiana na burudani za Tanzania
Waniulize vipi? Ataniuliza tu umekujaje? Nimekuja na kampuni ya GNM Cargo, nimekuja kuwapokea wateja wangu wasafirishe mizigo. Mchina aulize mziki wapi na wapi? Wewe umerogwa? Mchina auliza wewe nani kakuleta? Ni GNM Cargo basi. Kule Tanzania wote wako kwenye cargo. Hayo mambo ya muziki unaleta wewe, nenda naye kaimbe kule Bagamoyo.
Ila hata nawe ukienda kule unasikilizaga nyimbo za Kichina.
Za nani? Mimi nasikiza kule GNM Cargo tu mahudhurio yake. Wewe umerogwa ni? Mimi nifanye GNM Cargo niambia mambo hayo. Mimi nasikiza GNM Cargo tu.
Bwana wakubwa tuna
Kwa majina naitwa Brigita Michael Mbano, mimi ni meneja masoko wa GNM Cargo, nikiwa nimeambatana na wenzangu, nikianzia na upande wangu wa kushoto kule anaitwa Amini Mahava, lakini upande wangu wa kulia niko na Eda, na leo shughuli yetu rasmi ambayo imetuleta hapa ni kuweza kumtambulisha rasmi Bwana Dotto Magari kwamba ni balozi wetu wa kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo GNM Cargo, kampuni ambayo inajihusisha kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi hapo nyuma na Dotto Magari, lakini tumevutiwa na utendaji wake wa kazi. Tumeona matunda tuliyoyapata baada ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo sasa tukaamua rasmi tumfanye kuwa balozi rasmi, lakini tuweze pia kusaini naye mkataba ili aweze kuwa na kutambulika kama ni balozi rasmi wa GNM Cargo. Kwa naomba nimkaribishe Bwana Dotto aweze kuongea na kuzungumza nanyi kuhusu GNM Cargo yetu. Karibu.
Wadogo zangu salama? Wazima wote? Jamani nyie chipukizi juu vijana miaka 25 30. Kwanza nakupongezeni sana waandishi wa habari kwa ujio wenu, kwa fursa hii kubwa. Sawa? Leo utakaa niko shule hapa, kaa chini, nitaambiwa yote. Jamani nashukuru sana kwa ujio wenu na kilichotufanya mpaka tukusanyike hapa kuitambulisha kampuni yetu kubwa GNM Cargo na kutambulishwa mimi kuwa ni balozi wa hii kampuni na mengine na kadhalika yanayofuata. Cha kwanza kabisa tunaipongeza kampuni yetu kubwa kwa kudumu ndani takriban miaka 17 kwa kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Sawa, Kenya, East Africa nzima, Uganda, Ulaya, wapi wapi. Nadhani mnatambua wote GNM Cargo inashughulika na nini? Kusafirisha mizigo. Mbali ya hapo, GNM Cargo mpaka ikaitwa GNM Cargo kwa sisi tuliokuwepo hapa na China. Sawa bwana, upendo wetu mpaka wateja wanaipenda hii kampuni. Sawa bwana, dhamira yetu ya kumthamini mteja mpaka mteja kwetu tunamuita mfalme. Akishafika kwenye kampuni yetu, sawa bwana, anapewa mahudhurio yote ya kampuni, mzigo unaagizwa vipi, sawa bwana, kama yeye atakwenda au yeye atabaki, sawa bwana, kampuni yote tunamaliza sisi. Kuna wateja wengine wanaweza kaja kwenye kampuni wanasema mimi nataka kuagiza, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio wanakuja kwenye kampuni yetu, sawa bwana, tunasaini nao mkataba, wanatoa dola zao pale, tunawaagizia mizigo, na mizigo ndani siku 24 tu ishafika. Na mwingine anaotaka kwenda, tuna utaratibu katika kampuni yetu GNM Cargo, tunamsafirisha wenyewe hapa kwa nauli yake kila kitu, na tukifika huko tunampokea, tunamtafutia hoteli na tunampeleka masokoni. Wapi sasa? Huko China. Yaani kule ndo tuna kampuni kubwa, jopo la watu wengi, kina dada kina kaka, wapo kwa kazi hiyo tu. Kwa mteja wetu yoyote akifika anapokelewa, anapelekwa paka hotelini, na akishafika hotelini anapelekwa kwenye masoko asubuhi, anasema yeye anachokitaka, kama kapenda kununua mbao, kununua nini, kununua penseli, kalamu. Na mbali ya hapo, GNM Cargo tuna vitu vingi tunavifanya kwa kumthamini mteja. Tuna mizigo aina mbali tunabeba, kuna ile ya kupeki, kuna ile ya cargo mikubwa. Kuna mwingine anaweza akafunga container zima peke yake, kuna mwingine anaweza akachukua vifurushi furushi, tunakusanya vyote tunabeba. Mteja kwetu ni mfalme, hatubagui mzigo wowote GNM Cargo, hata iwe penseli tutakufikishia paka ulipo. Sawa. Na mengine zaidi, ukishafika Tanzania tunakushushia mzigo wako, tunakusikiza mteja unatakaje. Tuna magari yetu, sawa, ndio kama delivered yapo kama 300, tunakupelekea mzigo mteja paka dukani kwako.
Na mbali ya hapo bado tena tuna ofa nyingine, mteja tunakuthamini, tunakutangazia duka lako baada ya kupanga mizigo yako umemaliza. Tunawatambulisha watu kama ni mteja wetu wa GNM Cargo na mzigo ulikuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Ndio maana ya GNM Cargo. Mbali ya hapo bado kuna wateja wengine wanaweza kukwambia bwana, nataka tukifika kule China, wewe hapo, wewe mwenye kampuni kama wewe ndio kanitafutie mizigo. Hivi sio mnanielewa? Basi atatoka staff wetu yoyote wa kampuni ambayo yuko kule China, ataenda kuangalia vitu anavyovitaka mteja. Na mteja hapo si kama yuko kule kule China, yuko huku Tanzania, wanaelewana na simu. Bwana, nishaingia dukani, piga WhatsApp call, unataka nini? Au kama unaweza Kichina kama Dotto Magari, ongea na Mchina huyu. Ndio GNM Cargo ilivyo, ujue inavyomthamini mteja. Yaani wewe uko nyumbani kwenu huko kama Buguruni Tandale, kazi yako wewe ushatoa hela yako, ushapiga simu, asubuhi mteja wetu, mfanyakazi wetu anaenda, staff wetu akishafika dukani anakupigia. Haya, chagua kama kamera hii inafaa kuwa mwandishi wa habari, kama nini, kama nini, mtu unamuona vizuri kichogo chake inafaa hiyo. Anachukua pale analipa, huku ukiwa unaona live. Ndio GNM Cargo. Na ndio maana GNM Cargo inapendwa na watu wote ulimwenguni. Ndani ya nchi na ndani ya nchi. Ndani ya nje ya nchi. Sasa wasomi ndio wanarekebisha. Eti Mr. Kanumba.
Naam.
Hebu ongea basi neno mali matatu. Wewe ujue ndio kila kitu GNM Cargo. Jabali la bali, unakunywa kwanza maji, unapiga sana mazoezi, unanilinda vizuri. Jamani, hii ndio GNM Cargo, kampuni pendwa, haibague chagui. Uwe mdogo unataka kufanya biashara zako za nje ya nchi, njoo kwenye kampuni yetu, tutakupokea, tutakupa maelekezo. Upaswi hata kwenda kule. Sisi wenyewe tutamaliza mahitaji yako unayotaka. Ni kukwambia tu malipo yake yako hivi, lipa kiasi hichi na mzigo wako ndani ya siku 24 unakufikia. Na ndio maana GNM Cargo inazidi kusonga mbele kwa upendo huo. Nadhani hakuna makampuni yanaweza kufanya hivyo. Wengi wanapenda makampuni watu waende, lakini kuna watu huku bado wana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo mtu anataka tu maelekezo na uaminifu. Uaminifu ndio huo GNM Cargo tuliofanya mpaka kampuni inajulikana dunia nzima. Mteja anakuwa hapa, anatoa hela zake, tunaenda kumchukulia mzigo tukiwa kama kampuni.
Sawa Doto, mimi nadhani waandishi tuwaruhusu waulize maswali.
Anaipokea ikiwa salama.
Sawa.
Nadhani kutakuwa na maswali kadhaa. Waandishi
Iko hivi. Nadhani katika ulimwengu mzima hakunaga meli iko majini eti unanimulika na kamera uone mzigo wako. Hiyo ni uongo. Mteja tunakuhakikishia mzigo wako leo tunaupeleka bandarini, unaondoka na meli usiku, basi ni kusubiri siku 24. Nadhani dunia nzima watu ndo tuko hivyo. Hebu ongezea kidogo mkurugenzi.
Naomba nifafanue kidogo. Hii kwa upande wa operation ni kwamba tuna application inayopatikana katika Play Store na App Store kwa watumiaji wa Android na iOS ambayo inaitwa GNM Cargo. Ukidownload kwa wale ambao wote wamepeleka mizigo yao katika warehouse yetu pale China, Guangzhou na warehouse ya U, wanakuwa na access ya kuweza kufuatilia mizigo yao kuweza kujua ipo katika hatua gani, kama imeshapokelewa pale warehouse, kama imeshapakizwa ipo njiani, au kama imeshawasili upande wa bandari ya Tanzania. Tunafuatilia katika namna hiyo kwa sababu sasa hivi tunaamini ulimwengu wote upo kiganjani katika ishu zima ya teknolojia.
Naomba niulize na mimi swali.
Makofi jamani. Si eti mzigo uko melini kwenye maji, eti mulika kisimu chako kikidumbukia kwenye maji.
Imelda.
Na mimi na swali hapa.
Karibu, karibu.
Kama alivyosema balozi kwamba ukienda China labda ndio mfanya biashara unaanza kufanya biashara, wao wanakusaidia kila kitu. Ina maana akisema kusaidia kwa wao wanaenda kwenye masoko, wananunua vitu unavyotaka, ndo wanakusafirishia, au inakuwa jamani, wanasema yeye anaweza akakaa alafu nyie ndo mkamfanyia kila kitu.
Kwa sababu balozi tulishampeleka China, naomba alijibu yeye.
Yaani iko hivi, kuna wengine hawajiwezi. Sawa. Kwa hiyo wanakuja ofisini pale, bwana nataka niagize mzigo China. Sawa. Tunamwambia tu, tunaingia kwenye internet, angalia mizigo yako unayotaka, vitu gani viko kule. Sawa, unajua dunia iko kiganjani.
Ndiyo.
Basi akisema hivi na bei zake zote anapewa, yeye ni kulipa hela pale.
Na hapo hapo unaposema hivyo, kwa sababu sasa hivi kuna shida sana ya watu ambao wanaagiza vitu China. Ukiona kwenye mtandao mtu anakuletea labda nani ya hizi nguo za ndani, zikija hapa ziko tofauti. Kwenye hizo changamoto nyinyi mnazikabili vipi?
Sisi tunategemea uaminifu.
Sisi tunategemea uaminifu, na inakujaje? Inategemea uliagiza kampuni gani na nani ulimkuta kwenye kampuni. Ujue kuna wengi sasa hivi wapo matapeli.
Mtu tu labda alishafanyaga kazi kampuni fulani kaacha, bado ni fomu anazo, ndo wale wako kwenye online. Kwa sababu kama umefuata kampuni yangu GNM Cargo, huwezi mzigo wako ukapotea. Kuna watu wa masoko kila kitu. Na tunapokuwa kwenye masoko tunakupigia, ndio hiyo unaotaka wewe. WhatsApp call. Bwana tuko masokoni. Ongea na Mchina huyo hapa. Ndio tunarudi tena kule kule. Chagua unachotaka, tunakuchukulia, tunafunga, unaona. Kwa hiyo unaosema wewe ni wale watu wababaifu, ni matapeli, na hao wapo kwenye makampuni au ni vishoka wa mitandaoni online. Sijui mnanielewa jamani? Ina maana mimi unifuata kwenye kampuni yangu, lazima kitu chako kitafika kwa wasaa, kwa wakati, kiuaminifu. Tayari pale kamera zimekuona umekuja ofisini. Kwa
Kuna swali lingine kule.
Mimi nataka kufahamu jambo moja, nahisi umeeleza vizuri Bwana Doto.
sasa
Sasa mzigo ndio umekuja. Nyie labda mnawasiliana na mteja anakuja kukaa labda bandarini kusubiri mzigo, au nyie baada ya mzigo kufika mnawasiliana na mteja mnausafirisha mzigo mnampelekea alipo?
mjomba.
Nataka kujua utaratibu wa mteja.
Yaani
Si mmemletea mzigo, amefika bandarini, labda yuko mkoani au yuko Dar es Salaam sehemu za kutembelea. Nyie mnaupeleka mzigo au yeye anakuja kuufuata bandarini?
Tunawasiliana na mteja
Umeuliza swala zuri sana. Tunawasiliana naye mteja. Uko tayari kuja katika ofisi ukague au unatuamini kama ulivyotuamini, tuupakize kwenye gari, tunakusikiza delivery yako kwenye ndege au uletwe na basi gani. Hivyo. Na kama unaweza kutuamini mpaka tuachia sisi tukakuchukulia mzigo, basi tuamini na hapa tunakufikishia nyumbani kwako kama kawaida. Chochote utatuambia, mawasiliano yapo. Na nadhani hakuna chochote kitachotokea.
Doto, nakuongezea hapo. Wewe umeenda China, umepata experience. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Mimi nilifikiri kwa sababu ndio unaenda tena, sio? Sasa before ya kwenda, ungetueleza kidogo changamoto ulizokutana nazo.
Kwa kweli mimi ni mfanyabiashara na China hakunaga sijui vitisho vyovyote.
zaidi ya lugha.
Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata. Sana nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo. Hawajaamini kama kweli Dotto Magari leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi hakuna huyu anaongoza sio China siku koja, huyu ni muongo mnafiki.
Lugha.
Lugha kama kawaida tu, Wachina watu wanajua, mshamba, mjinga wote wanajua. Zoba huyo, huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha no shida.
Wewe ulikuwa unasalimiana Kichina?
Naenda nao huyo mshamba.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina?
Mchina hadi anajua chenchi yake, usimdhulumu.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina, Doto?
Mengi hiyo hiyo hiyo. Una akili wewe, elimu dunia.
Kila biashara zinakuwa zina faida zake na changamoto zake. Vipi GNM Cargo inashirikiana na mteja wake endapo labda ikitokea changamoto ya mzigo, let's say kuchelewa au kuna madhara yametokea baharini, container labda kuanguka, vipi mnashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba mteja ana feel proud kufanya kazi na wewe?
Nashukuru, naomba nisaidie hiyo ipo katika upande wa operation. Kwa upande wetu sisi tunashirikiana na mteja kwa sababu kama ameweza kutuamini kutupatia mzigo wake tukamsafirishia, kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu na kuna vitu ambavyo tunajua ni madhara ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu. Kwa mfano likitokea tsunami, hatutaweza kumlipa mteja kwa sababu hata sisi tutakuwa tumepata madhara pia. Lakini kuna zile scenario ambazo tunaweza tukakaa chini na mteja, kwa mfano mzigo kuchelewa, tunaangalia nini hasa sababu ya kuchelewesha mzigo. Labda pengine meli haikuja moja kwa moja Tanzania, ilipitia nchi nyingine ndio ikaja Tanzania. Kwa hiyo tunampa taarifa mteja kwamba mzigo wako utachelewa kutokana na sababu 1, 2, 3.
Karibu jamani, jamani, ndio mhasibu huyo.
Samahani, naomba turekebishe.
Huyo ndio mwana mahela huyo. Meneja. Huyo ndio kila kitu, alifanya panda ndege huyo. Wewe ndio unashika hela zote za kampuni. Waandishi wa habari sasa mmepona. Changamkeni sasa. Kaja sio. Meneja hapo unakaa hapo? Ah, bouncer anakaa hapo.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ambavyo nimeweza kuelezea. Karibu.
Sawa Doto, kuna swali hapa pia. Ni kweli kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuhamisha dili lako la GNM Cargo?
Hapana.
Ha?
Hakuna vitu kama hivyo.
Mwanzoni wakati unasafiri unaelekea China, wakati umerejea, ulizungumza na ndio ilikuwa mara ya kwanza pia kwako kwenda China. Ulikuwa unasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakukitakita sana, yani wamekubania sehemu alafu mwisho wa siku umeibukia mjini.
Hamna bwana, kwenye maisha unajua changamoto hizo zipo. Hivyo vitu vipo. Hata wewe hapo ulipofikia kuna mtu alikuwa anapataka ashike mic tu. Wakati wewe upati chochote. Kwa hivyo vitu vipo. So wanaangalia uchangamfu wa mtu.
Okay.
Unajua kwenye makampuni wanaangalia uchangamfu wa mtu na uwaledi wa mtu. Sawa bwana. Sawa, wewe unaweza ukanibania mimi, una uwaledi, una watu wanakufuatilia. Hivyo.
Wakubwa, swali moja la mwisho nadhani tumalize, lakini pia lihusiane na kampuni tafadhali.
Mimi nitamani kufahamu tu Njia rahisi ya mtu kufanya kazi na nyie ikoje? Especially wale ambao wanatazama kupitia hizi cameras na ambao watatazama baada ya kuposti, wafanyeje ili kuweza kufanya kazi na GN? Lakini pia kwenye issue za gharama pia kuna mtu atahitaji kuimport tu kamera kama hawa waandishi sisi, kuna mtu atahitaji kuimport tu labda anything else, lakini kwenye huo mfumo.
Unaweza kupiga simu ukawasiliana na sisi, ofisi zetu za Tanzania, tutakupa maelekezo.
Wajazia hapo hapo, labda mna matawi nje ya Tanzania, nje ya Dar au kwa Dar ofisi yenu iko wapi? Labda kwa mtu kwa mara ya kwanza anayesikia GNM Cargo ataipataje?
Unaipata ofisi zetu ziko Kariakoo. Tanzania nini mkurugenzi?
Mtaa Msimbazi.
Mtaa Msimbazi Kariakoo. Tunajua shule kwa wanakaa nyuma madawati. Haya kingine.
Mbali na Dar es Salaam kuna mikoa mingine mna matawi?
Matawi mikoa mingi tunayo tu. Fika ofisini kwetu tutakupa mawasiliano.
Waambie watazamaji sasa, waambieni watazamaji.
Mtazamaji ataye mtazamaji. Jamani, nyie mnaotazama kampuni yetu kubwa GNM Cargo, tuna matawi mikoa yote. Fika ofisi zetu za Msimbazi tutakupa utaratibu. Kwa wale waliokuwa mikoani mnataka kuagiza mzigo kupitia kampuni yangu ya GNM Cargo kupitia balozi wenu Dotto Magari, wala msiofu, namba za simu zipo, mnafikishwa ofisini, tutapata utaratibu, wala muhangaiki.
Kwa kuongezea, mnaweza mkatufollow katika mitandao yetu ya kijamii @GNM Cargo Limited. Pale tumeweka mawasiliano yetu, unaweza uka hit contact button ukatupata kwa njia ya simu, lakini pia unaweza ukatufollow ukatufuatilia pia katika website yetu ukaweza kujifunza mengi zaidi kuhusu GNM Cargo. Pale utapata pia mawasiliano ambayo yatakuwezesha na kukurahisishia namna ya kuweza kutupata sisi. Lakini kama alivyoelezea Dotto, ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa Msimbazi, na tuna warehouse upande wa Keko Magumbasi, tuko opposite na tupo karibu na kituo cha polisi cha Keko Magumbasi.
Njia kwenda jela. Waambie tu kwenda jela, maana ndio kona jela ile. Ndio ofisi zetu zipo, sawa. Ukitaka kutupata zaidi tu follow account yetu GNM Cargo. Na ndio tuliobakia dunia nzima waaminifu wa kuleta cargo ndani ya nje ya nchi. Kisimu cha nani hicho mkurugenzi? Wewe Kanumba, zima simu bwana. Sio, mnaelewa jamani? Kwa hiyo mje kwa wingi wateja wetu, tuna kila kitu kwenye GNM Cargo yetu, tuna upendo wote. Usiogope kuja kuchukua maelekezo. Mteja anaotaka kukutana na sisi, kuungana na sisi, njoo, namba za simu hizo tu follow. Ogopa matapeli tu. Fika paka ofisini zetu.
Nashukuru. Labda kama meneja una cha kujazia kidogo.
Kwangu mimi cha kujazia nadhani mengi yameshazungumzwa na brand ambassador wetu hapa pamoja na marketing manager. Zaidi tu sana mimi ningependa kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kutuunga mkono. Naona mmekuja kwa wingi, tunashukuruni sana. Tunaomba tuendelee kupeana support. Asanteni sana.